Kuelekea katika mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili pale uwanja wa Mkapa, mchezo mkubwa sana ambao macho naweza kusema macho ya taifa zima yatakuwa pale uwanja wa Mkapa kwa ajili basi ya kushuhudia mchezo huu, ikiwa ni kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki kombe la AFCON Misri.
Ndio kabisa.
Tuanze kwanza, kabla ya yote niko na Ramsey lakini vile vile Esco Donald pamoja na Simon kushoto kwangu mwishoni kabisa pale. Tuanze kwako Simon. Mchezo huu unautazamaje? Kwa sababu kumekuwa kuna pressure kubwa sana, Watanzania sasa hivi naona wameungana, wengi wakiamini matokeo yanaenda kupatikana pale Mkapa siku ya Jumapili.
Nadhani itakuwa ni moja kati ya mchezo mzuri sana kwa sababu Watanzania wanahitaji ushindi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia tunacheza na wapinzani wetu ambao wote ni wana East Africa, Uganda, na wenyewe pia na imani kwa namna moja au nyingine watakuwa wamejipanga kuja kuhakikisha pia na wenyewe wanaondoka na ushindi katika game hii hapa.
Yeah.
Katika michuano hii ukitizama, tumekutana na Uganda michezo mitano ya nyuma iliyopita, hatujaondoka na ushindi hata mchezo mmoja, tumedraw mechi tatu, lakini pia Uganda ameshinda mechi mbili. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni nafasi nyingine kwa Watanzania sasa kuweza kuibuka kidedea, kwa sababu ukiangalia ni mechi muhimu ambayo pengine tukishinda tunaweza tukafuzu. So nadhani itakuwa ni moja kati ya mchezo mzuri, na pia mashabiki wana hamasa kubwa katika mchezo huu, na kwa namna moja au nyingine nadhani tunaweza tukaibuka na ushindi siku ya kesho, siku ya Jumapili.
Okay.
Yeah.
Sawa, Ramsey, hebu tuambie sasa, umeona joto limekuwa ni kubwa sana. Nadhani hata sisi vile vile tuna shauku ya kuona timu yetu ikiendelea katika hatua kubwa kabisa ya kufuzu kuelekea kombe la AFCON.
Ndio.
Labda unaitazamaje hii game ambayo inachezwa Jumapili?
Ya, kwanza hii game itakuwa ni game ngumu kwa sababu Uganda kama Uganda hawatoweza kuruhusu tuwafunge cha kwanza, kwa sababu ukiangalia katika mechi zao nne ambazo walizocheza wameshinda mechi zote. Wamewafunga Lesotho, wakawafunga Cape Verde, kwa bado sisi tu wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo lakini pia ukiangalia katika kikosi cha timu ya taifa kwa sasa hivi Samatta amerudi, Samatta amerejea kwa sababu katika ile game ya Lesotho, game iliyopita Samatta kuwepo kutokana na alikuwa anatumikia kadi tatu zile, na ile game ilipelekea pia tukafungwa goli moja na Lesotho kwao.
Yeah.
Kwa hiyo tuna imani kwa urejeo wa Samatta na wachezaji wengine kwa pamoja watahamasisha, kutakuwa kuna hamasa kubwa sana kwa sababu kama Samatta unavyomjua, Samatta ni mchezaji ambaye ana hamasa kubwa sana.
Yeah.
Kingine pia Samatta ndo nahodha katika timu ya taifa pale, Taifa Stars.
Yeah.
Kwa hiyo urejeo wake pia utaleta tija na ushindi. Yeah.
Walitufunga Lesotho goli moja, tulijifunga tunaweza kusema, si ndio?
Ndio.
Tunaenda kukutana na Uganda ambao tayari wao hawana umuhimu wa mashindano haya kwa sababu wanaenda tu kamilisha ratiba.
Kabisa.
Esco Donald,
Yeah.
unafikiri labda pengine tunaweza kutumia nafasi hii kwa sababu Uganda wao washafuzu mechi hiyo ya Jumapili, washinde wasishinde kwao haina umuhimu. Pengine inaweza kuwa ni mwanya kwa sisi kama Taifa Stars kupenya.
Inawezekana kwa asilimia kadhaa, kwa sababu tayari Uganda ataingia pale akiwa tayari ameshafuzu, lakini hata pambana kwa kufa na kupona, lazima ashinde ile jihadi.
Yeah.
Lakini nadhani tunafahamu mchezo ulivyo wa mpira. Mtu haendi kucheza mpira kwa lengo la kufungwa, anakwenda kwa lengo la kushinda.
Okay.
Uganda atakuja hapa kwa lengo moja kabisa la ushindi. Hii ni mechi muhimu sana kwetu sisi, umeona Taifa Stars, lakini si mechi ngumu kwa Uganda kwa sababu wao tayari hawafikirii kuelekea kule, tayari wameshafuzu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa kwa timu yetu ya Taifa Stars kufanya juu chini kuibuka na ushindi, kwa sababu lile ambacho kinatia moyo ni kwamba hamasa ipo ya kutosha.
Okay.
Wameongea hapa Omari na Simon kwamba nahodha yule Samatta yupo, uwepo wake pia una chagizo kuongeza hamasa kwa wachezaji, lakini pia hata hamasa nje ya uwanja.
Simon. Yeah.
Tumeona hata baadhi ya watu wasanii, lakini pia wadau wengi wa michezo wakijitokeza kusupport, umeona, kutia nguvu ili kuweza kushinda kwenye game hii. Nadhani kuna asilimia hata 80 za ushindi na kuelekea kule Misri.
Okay. Sawa. Ramsey, nirudi kwako.
Ndio.
Siku ya jana tumeona wasanii wakiandaa kampeni maalum kabisa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi waende wakahudhurie pale Taifa.
Yeah.
Na hii ni kitu kikubwa sana. Tumeona sasa kuna watu wengi wamekuwa wakitumia, unajua comedians, wanamuziki nao wanatumia talanta zao kuhakikisha basi kwa nafasi walionayo pengine wanahamasisha watu wakatokea pale Taifa. Simba na Yanga zimeungana. Tunaenda kukutana na kikosi cha Uganda ambacho Okwi mchezaji wa Simba ndo mshambuliaji kule Uganda.
Ndio kabisa. Kabisa.
Labda unafikiri pengine Okwi atakuja kutuonea huruma kwa sababu sisi ni Watanzania, ukizingatia ni anacheza hapa nyumbani. Unautazamaje uwezo ama mchezo atakaoonyesha Okwi siku ya Jumapili?
Ya, kwanza cha kufahamu mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa ama kutoa draw. Kwa hiyo ukimwangalia Emmanuel Okwi kwa haraka haraka, Huwezi ukasema kwamba atatuonea huruma sisi asiweze kufunga, hapana. Inategemeana na siku ya mchezo Emmanuel Okwi atakuwa katika performance gani.
Okay.
Kwa hiyo tungojee tumuone Emmanuel Okwi yule ambaye tunamjua wa Simba, je, siku ya Jumapili ataonyesha ule ubora wake kwa Simba au atakuwa Emmanuel Okwi yule ambaye tunamjua katika performance mbalimbali anakuwa muda mwingine ana kiwango kinakuwa kipo chini. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho tutakishuhudia. Mpira ni dakika 90 bwana. Huwezi ukatoa prediction kwamba Okwi atakuwa hivi na hivi na hivi atatuonea huruma.
Ni kweli. Aha.
Hapana. Kwa hiyo tushuhudie tumuone. Lakini kwa vile Okwi anajua Tanzania na mashabiki wengi wa Simba wanampenda, kwa hiyo tutaangalia atatufanyia kitu gani.
Sawa.
Ya.
Simon, kikosi nadhani unakifahamu vizuri cha timu ya taifa. Kikosi chetu tuna wachezaji wengine wanacheza nje.
Yeah.
Pengine unafikiri advantage ambayo sisi tunayo ukiacha Waganda, tujizungumzie sasa kama Watanzania, kuwa na hazina ya wachezaji ambao wanacheza nje kama Samatta, Msuva na wengineo, kina Thomas Ulimwengu. Hii nafikiri inatusaidiaje katika game ya kesho kutwa?
Nadhani ni moja kati ya kitu ambacho kitatusaidia sana Tanzania, kwa sababu ukitizama miaka ya nyuma kidogo, changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni tatizo wachezaji wengi tulikuwa tunasema hawana ule uzoefu wa kucheza michuano mikubwa au michuano ya kimataifa, na ndio maana ukiangalia kuanzia let's say 2008 pale 2009 kushuka chini, tulikuwa tunapoteza ile experience. Wachezaji wengi walikuwa wanashindwa kuperform vizuri kwa sababu ya kushindwa kukosa ule uzoefu. Ukiangalia baadhi ya nchi za wenzetu kidogo wachezaji wanacheza ligi tofauti tofauti, kwa hiyo unakuta kocha anakuwa na uwanja mpana zaidi wa kuweza kuchagua wachezaji, kuona yupi anaweza kumfaa kwenye kikosi, yupi anaweza kafiti kwenye kikosi chake. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa hivi tunaona Watanzania tumeamka, mpira wa bongo umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana unaona wachezaji mbalimbali wanapata platform za kwenda kucheza katika nchi za wenzetu. Mfano mzuri upo kwa Samatta ambaye anakipiga kule Genk, na ukiangalia amekuwa na performance nzuri sana kwa mwaka huu, namna ambavyo ameanza katika ligi yake kule Ubelgiji, amekuwa na performance nzuri, ameweza kufunga magoli mengi sana mpaka sasa hivi anaongoza kwa magoli katika ligi ya Jupiler Pro. Na nina imani ile spirit ambayo ipo nayo ataweza kaihamishia pia kwa Taifa Stars, lakini sio Samatta peke yake, kwa sababu mpira hachezi mtu mmoja uwanjani. Timu nzima kwa pamoja inatakiwa iweze kutengeneza umoja wa kuweza kuperform kwa ushirikiano, matokeo na imani yanaweza kupatikana. Ukiangalia kikosi kimekamilika, kuna kina John Bocco, kuna wachezaji mbalimbali ambao naamini kwa pamoja wakiweza kuwekeza, kuinvest nguvu na kuwa na spirit ya kwenda kutafuta matokeo mechi dhidi ya Uganda, tunaweza tukaibuka na ushindi.
Esco Donald, mpira unasema haujakamilika bila kuwa na mashabiki.
Ndio.
Na kitu ambacho hata sisi pengine tunakihamasisha ni watu wakajaze pale tukawashangilie. Haji Manara nakumbuka alikuwa kwenye game yao na AC Vita, alikuwa anasema kwamba do or die, na akasema Vita akishika mpira zomea, Simba akishika mpira shangilia.
Yeah. Yeah. Zomea. Shangilia. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho Watanzania nataka tukakifanya siku ya Jumapili pale Taifa. Niambie sasa wewe, unaizungumziaje nafasi ya mashabiki katika kuamua mchezo wa siku ya Jumapili?
Nafasi ya mashabiki ni kubwa sana na tunaona ndio maana wakaamua kuwatumia sasa baadhi ya watu maarufu, wasanii, wadau wa michezo kuhamasisha, kuhamasisha mashabiki ili kujaza ule uwanja, kwa sababu unajua mchezaji akiwa anapata shangwe kwenye jukwaa ile inakuwa inampa nini?
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Inampa nguvu. Kwa hiyo nadhani sina wasiwasi sana na nguvu ya umma, nguvu ya mashabiki wetu hapa nyumbani, japokuwa rais wa Uganda baada aliwaambia vijana wake rais wa Uganda Museveni aliwaambia vijana wake kwamba wao wanataka ushindi.
Okay. Mm-hmm. Bwana Museveni. Yeah. Yeah. Ndio.
Umeona, haijalishi nini. Yaani wao amewatuma vijana wake kuja kuchukua ushindi. Kwa hiyo Uganda watakuja hapa kwa lengo la kushinda, lakini sisi kupitia mashabiki wetu, umeona, kupitia nguvu ya umma, umeona, uwezo wa kushinda tunao na tukafudhu kwenye fainali hizi za kombe la Afrika.
Mm-hmm. Okay. AFCON. Safi. So Waganda wanataka kutetea roho mbaya kwa sababu wao washafuzu, lakini bado tena wanataka kutukalia kooni. Guys, sisi tulikuwa tunazungumza kidogo tu kuhusiana na hii game ambayo taifa sasa tunaungana kwenda pale uwanja wa Mkapa ambao sasa hivi Mwamakembe ndio kwa ubatizo tuite uwanja wa Mkapa.
Yeah.
Si ndio bwana? Tusiseme kwa Mchina, tuseme kwa Mkapa. Kwa hiyo na sisi kama SNS tunaungana na wote ambao watakuwepo pale siku ya Jumapili. Mungu atujalie uzima, twende Taifa tukashinde, kwa sababu tuna kila sababu ya kuisupport timu yetu na tunaamini inawezekana.
Yeah, nina kionjo kidogo.
Mhm.
Mashabiki wa mpira wanawaambia mashabiki wa Yanga kwamba wameshazoea kushabikia timu pinzani.
Mhm.
Sasa Jumapili kuna mechi ya kitaifa ni Tanzania na Uganda. So mashabiki wa Yanga wanaombwa wasije wakawashangilia Uganda kwa sababu wamezoea kushabikia watu wageni.
Uganda.
Kwa hiyo
Okay.
Yep.
mashabiki wa Yanga tuwe makini sana.
Okay. So guys, yote haya sisi tunasema ni maandalizi na shamla shamla za kuelekea siku ya Jumapili ambapo tunaenda kushuhudia historia ikiandikwa pale, kwa sababu tunaamini tunakwenda AFCON kwa namna yoyote ile.
Kabisa.
Iwe kwa mbinde au kwa shari. Heri kwa shari, si ndio?
Lazima tushinde. Ushindi lazima urudi nyumbani.
Au sio?
Wanasema punda afe mzigo
Unabaki nyumbani.
Mzigo ufike.
ufike.
Okay.
Umeona eh?
Yeah.
Kutokea SNS hatuna la ziada. Mimi naitwa Chris Favors, lakini nilikuwa na Esco Donald Ramsey pamoja na Simon.